Ukisikia yanayosemwa na baadhi ya mashabiki wa soka, hususan baadhi ya mashabiki wa klabu ya wananchi Yanga kuhusu klabu yao kwamba haifungi mabao, kwamba haiko vizuri, unaweza ukacheka. Ndio, ni kwa sababu Yanga mpaka sasa imecheza mechi tatu tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini imeshinda mechi zote zote. Mechi tatu Yanga ina pointi 9, na hiyo ni kutokana na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar ikiwa ugenini. Kagera Sugar wenyeji hawa, Kagera Sugar japo nimeandika vibaya, Yanga walikuwa ugenini hapa. Lakini ikashinda tena ugenini 1-0 dhidi ya Ken Gold, Yanga dhidi ya Ken Gold. Na mechi ya nyumbani kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Yanga ikashinda tena bao 1-0 dhidi ya KMC. Katika mechi zote hizo Yanga kwa ujumla tunaona imeshafunga mabao 4, haijaruhusu bao. Lakini ufanisi katika pointi ni 100%, pointi 9. Imecheza mechi tatu tu, lakini tayari hivi sasa ipo nyuma ya watani zao wa jadi Simba ambao wao wamecheza mechi 4. Ufanisi wao pia ni 100%, wana pointi 12. Yanga ni ya 4, Simba ni ya 3 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbuke wanaongoza pale juu kuna klabu za Singida Black Stars, kuna Fountain Gate, zote zimecheza mechi nyingi kulinganisha na mechi walizocheza Simba na mechi walizocheza Yanga. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani Yanga ufanisi wao kama walivyokuwa watani zao wa jadi Simba ni wa 100%, kwa sababu Fountain Gate wana pointi 13, Singida Black Stars wana pointi 13. Kwa lugha nyingine, Yanga kwenye idadi ya mechi, kwenye idadi ya pointi ni 100% kama nilivyotoka kueleza awali. Sasa katika mazingira kama hayo, malalamiko ya baadhi ya mashabiki kama inavyoripotiwa yanatoka wapi? Pengine wamenogewa na ufanisi zaidi wa klabu yao na sasa wanajikuta wanapitiliza katika matamanio. Ni kwa sababu gani? Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi miongoni mwa ligi bora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hivi sasa inashika nafasi ya 6 kwa ubora, ikizidiwa tu na ligi za Misri. Misri ndio ligi namba 1 kwa ubora hivi sasa tunapozungumza. Namba 2 Morocco. Namba 3 ni ligi kuu ya Algeria. Halafu baada ya hapo kuna ligi kuu ya Afrika Kusini, South Africa. Halafu kuna ligi kuu ya Tunisia. Baada ya hapo unaikuta ligi kuu ya Tanzania Bara. Yes, Tanzania Bara inashika nafasi ya 6 kwa ubora. Sasa unaposhiriki katika ligi ambayo ni ya 6 kwa ubora kati ya ligi zote barani Afrika, ni dhahiri kwamba ushindani ni lazima kukutana nao. Huwezi ukaenda na matokeo yako mfukoni kwa kuamini siku zote wewe ni wa kushinda 4G, 4G, wa kushinda 5G. Yes, kwa sababu mambo yanabadilika na unakutana na wapinzani ambao wanakusoma namna unavyocheza na kujaribu kukudhibiti. Bila shaka baadhi ya mashabiki hao wa klabu ya Yanga wanaona kana kwamba ushindi wa 2-0, 1-0, 1-0 hautoshi, labda wanafanya rejea ya msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga katika mechi tatu za awali kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita ilishinda 5-0 dhidi ya KMC ambayo safari hii imeifunga 1-0 katika mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi ya pili ilicheza dhidi ya JKT nayo ikaifunga 5-0. Mechi ya tatu ikacheza dhidi ya Namungo ikashinda 1-0. Kwa ujumla Yanga katika mechi tatu msimu uliopita ilikuwa imefunga mabao 11, haijaruhusu bao, lakini ina pointi 9. Lakini msimu huu timu nyingine nazo zimejipanga. Kwa mfano KMC chini ya Mwalimu inaonekana kabisa kwamba imeimarika zaidi msimu huu kwa namna inavyocheza, badala ya vile ilivyokuwa msimu uliopita ambapo katika kila mechi Mwalimu yeye falsafa yake ni kumiliki zaidi mpira, akianzisha mpira kwenye ujenzi wa mashambulizi kutoka kwa kipa wake, mabeki wa kati, na kisha anautembeza kwenda katika eneo la progression, eneo la kati la kuendeleza, kwenye eneo la ubunifu kwa viungo wa ushambuliaji na kuwafikia attackers washambuliaji wake pale mbele. Lakini katika mechi zote msimu uliopita, pale alipofungwa, pale alipotoa sare, aliposhinda, Mwalimu na kikosi chake cha timu ya KMC walikuwa wakiendelea kusimamia falsafa yao ya kumiliki zaidi mpira na kumiliki na kumiliki. Matokeo yake katika baadhi ya mechi ndio wakafungwa mabao 5-0 kama mechi dhidi ya Yanga, ambayo hata katika mechi ya marudiano Yanga walishinda tena 3-0. Kwa hiyo Yanga msimu uliopita dhidi ya KMC walipata jumla Ya matokeo ya 8-0, ikifunga mabao 8 yenyewe haijaruhusu bao. Lakini msimu huu Mwalimu katika mechi dhidi ya Yanga ameonyesha kwamba ananyumbulika. Hakujihusisha katika umiliki wa mpira, aliamua timu yake iwe ya pili, muda mwingi akizuia na kushambulia kwa kushtukiza, akiwatumia wachezaji wake wachache kwenye kushambulia akiwemo Jean Nzeyimana, lakini pia akiwatumia wachezaji kama Oscar Paul pamoja na Ibrahim Elias Mao katika kushambulia kwa kushtukiza, huku wachezaji wake wengine wengi wakicheza katika eneo lao kuzuia, hali ambayo ilifanya Yanga ibanwe haswa, kwa maana kwamba ilimiliki zaidi mpira kwa wastani, ilimiliki mpira kwa asilimia 60 kulinganisha na 40 za KMC kufikia mwishoni mwa mechi. Lakini katika dakika hizo Yanga walijikuta hawapati nafasi ya kutosha ya kufunga, ya kupiga mashuti wakiwa huru kuelekea lango la KMC. Ni kwa sababu gani? Mpaka mwisho wa mechi hii Yanga walipiga mashuti 10, ni matano ndio lenga lango, lakini KMC katika kushambulia kwao kwa kushtukiza walipiga mashuti 8, 4 alilenga lango. Utaona hapa tofauti ya mabao, mashuti ya kupiga ni mawili tu baina yao na Yanga. Yanga ambao walimiliki sana mpira, lakini mashuti ya kulenga lango tofauti yao ni shuti moja tu. Yanga wakaibuka na ushindi kwa bao la dakika 5 lililofungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Ilionyesha ni kwa namna gani pia Yanga ya Miguel Gamondi imebadilika msimu huu, ikiwa inashambulia kwa kasi zaidi, ikiwa tayari kupambana na timu inayopaki basi na hatimaye kupata ushindi, hata kama ni ushindi mwembamba, kwa sababu muhimu ni pointi. Mfano msimu kabla msimu uliopita, kwa wale ambao wamesahau, walionogewa na ushindi wa mabao mengi wa Yanga, kuwakumbusha ni vizuri. Msimu huo wa 2022 2023, Yanga ikiwa chini ya Nasreddine Nabi katika Ligi Kuu Tanzania Bara 2022 2023, katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ilimaliza msimu ikiwa na pointi 78. Watani zao wa jadi Simba walimaliza wa pili wakiwa na pointi 73. Tofauti baina yao ilikuwa ni pointi 5, na ni pointi hizi ndizo zilizoipa Yanga ubingwa. Kwa sababu gani? Kama ingekuwa ni mabao ya kufunga na kuzuia, Simba mnyama, watani zao wa jadi walikuwa wazuri zaidi ya Yanga. Ni kwa vipi? Yanga wakiwa kileleni, Simba wakiwa nafasi ya pili. Yanga wao msimu mzima walifunga mabao 61 wakaruhusu mabao 18. Simba walifunga mabao 75 wakaruhusu mabao 17. Maana yake katika kuzuia Simba walikuwa wazuri zaidi kwa bao moja zaidi kulinganisha na Yanga. Yes, chanya moja. Katika points, katika mabao Simba walifunga mabao mengi zaidi, mabao 14 kulinganisha na Yanga mabao 61, kwa sababu 75 na mabao 61 tofauti ni mabao 14. Sasa utaona katika kuzuia Simba walikuwa wazuri zaidi, katika kufunga Simba walikuwa wazuri zaidi, lakini Yanga wakawa mabingwa kwa sababu ya pointi 5 zaidi ya Simba. Simba ufanisi wao ulikuwa mzuri. Pointi 73 ni performance ya kiwango cha juu ya zaidi ya asilimia 80. Ilikuwa ni performance ya asilimia 81 plus. Lakini Yanga wakaenda mbali zaidi kwa kupata pointi hizi 78 ambazo zenyewe ni performance ya juu kuliko performance walioifanya Simba kwa tofauti ile ya pointi 5. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba pointi ndio mpango mzima. Lakini muhimu zaidi kwa kukumbusha baadhi ya mashabiki ambao wanashindwa kuwa praise, kuwapa pongezi wanazostahili wachezaji wao. Hapa nazungumzia mashabiki wa Yanga kwa ushindi waliopata katika mechi zote, na badala yake kuhamisha mada kuanza kufikiria juu ya mabao. Ni lazima waheshimu wapinzani wao. Tazama Yanga walipocheza dhidi ya Ken Gold kwa mfano. Ni mechi ilikuwa ngumu haswa. Ken Gold walikuwa wamejipanga wakicheza vizuri chini ya mwalimu wao wa muda Jumanne Charles, mchezaji wa zamani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakawa wameziba mianya, Yanga wakimiliki zaidi mpira, lakini fursa za wazi za kufunga zilikuwa ngumu. Ingawa jambo chanya kwa Yanga ya mwalimu Miguel Gamondi ni juu ya namna nafasi nyingi za kufunga walivyojitengenezea. Pengine kwa utulivu wa mchezaji mmoja mmoja wangeweza kufunga hata mabao zaidi, lakini mwisho wa siku wakaondoka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na beki wake wakati Ibra Baka. Katika mechi dhidi ya KMC kama nilivyotoka kueleza, Yanga walitengeneza fursa za mabao, lakini upenyo wa kufunga mabao ya wazi ulikuwa mgumu kutokana na namna KMC walivyocheza vizuri. Sasa ni lazima ku acknowledge, lazima kutambua juu ya mipango mikakati ya timu pinzani katika kukabiliana na Yanga, kwa sababu nyingi zinajua zote, karibu timu 15 kati ya 16 mlengo wao ni Yanga, kwa sababu ndiye alitoa ubingwa mara tatu mfululizo. Lazima mabenchi ya ufundi, Katika timu zinazocheza dhidi ya Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi yenye ushindani mkali, kujua wanakabiliana vipi na mwalimu Miguel Gamondi, huku wakijua aina ya uchezaji wake uliomwezesha kutoa ubingwa msimu uliopita kwa pointi nyingi zaidi, pointi za rekodi katika ligi kuu kwenye mechi 30, ikiwa imemaliza na pointi 80 kati ya 90, ikiwa ni ufanisi wa zaidi ya asilimia, ni around asilimia 89 kutoka ufanisi wa asilimia 86.6666 around asilimia 87 msimu wa nyuma yake walipomaliza na pointi 78. Sasa mpinzani yeyote anapocheza na Yanga yenye kumiliki zaidi mpira, yenye safu kali ya ushambuliaji iliyomaliza na mabao 71 msimu uliopita, ni lazima awe na mpango kazi wa kuhakikisha anazuia fursa za Yanga kufunga mabao. Cha msingi Yanga kwa namna walivyocheza kwenye mechi zote hizi, mwalimu Miguel Gamondi naona kana kwamba anapatia, sababu anapata pointi zote tatu. Muhimu zaidi ni kwa wachezaji wake mmoja mmoja, wale wanaopata nafasi waongeze utulivu kuweka mipira wavuni, kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga pengine kuliko idadi ya mabao wanayofunga, lakini msingi ni kwamba wanapata pointi tatu. Katika mechi dhidi ya Kagera Sugar kwa mfano, kwenye uwanja wa Kaitaba kule Bukoba, Yanga walipiga mashuti 8 ya kulenga lango dhidi ya shuti moja tu la mpinzani wao Kagera Sugar ya mwalimu Paul Nkata. Timu zote zimejiimarisha vya kutosha katika msimu huu, ambapo ukiangalia kila timu namna wachezaji ilowasajili, mabenchi ya ufundi yalivyoimarika, unagundua kila timu iko imara. Kwa ujumla tu ukiangalia vizuri Yanga kwa namna wanavyocheza hivi sasa, kasi yao imeongezeka zaidi, hawachezi, hawapigi pasi nyingi za kushoto kulia na nyuma, badala yake imekuwa too direct, wako moja kwa moja sana. Na kubwa zaidi linaloonekana ambalo mwalimu Miguel Gamondi anaonekana ameliingiza katika kikosi chake ni juu ya kupiga pasi za haraka. Yanga katika lile swala la kuzingatia muda na nafasi wameliimarisha zaidi, kwa sababu kutoka chumba kimoja ndani ya uwanja kwenda chumba kingine, Yanga inaonekana sasa hivi wamepunguza muda, wanakwenda kwa haraka zaidi, na hilo pengine ni hatari kwa timu pinzani za Yanga pindi zisipokuwa makini katika kuzuia, kwa sababu itatokea siku mabao yatakuwa mengi zaidi kuliko ilivyo sasa. Lakini labda muhimu kwa Yanga ambao ni mabingwa watetezi, kasoro pekee au jambo pekee la kuimarisha kwao, hususan wakati watakapokwenda kushiriki michuano ya kimataifa, maana ndio maana tunaizungumzia yenyewe inawakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kuhakikisha wakati mwingine sio mara zote wanakuwa ni kasi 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 kasi. Ni jambo zuri kufanya kasi, kufanya pressing, kushinikiza wapinzani, lakini kuna nyakati ili kuwa na ufanisi katika kuweka mpira wavuni kwa wachezaji wake wanaokuwa na nafasi hizo, basi kuna nyakati wanapaswa kutuliza kasi kidogo, kupasiana kwa usahihi zaidi, kwenda kwa namna ambayo inaongeza ufanisi katika kuweka mpira wavuni. Vinginevyo Yanga hii ninavyoiona kwa mechi ambazo wamecheza, inaonekana wanatengeneza nafasi zaidi, na hilo linawaweka katika nafasi nzuri zaidi, kwa sababu pindi washambuliaji wake, wachezaji wake mmoja mmoja watakapokuwa makini katika kupiga mipira ya mwisho, wanaweza kupata pengine mabao mengi kuliko haya ambayo wameanza nayo, lakini kwenye pointi wakiwa na ufanisi wa 100%. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.